Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Leo katika ukaguzi wangu wa meli hii, meli mpya ya Mwanza, Hapa Kazi Tu, nimefurahishwa sana na haya niliyoyaona hapa. Kwanza, wasimamizi hawa wa Korea ambao nimeambia wako 14 tu, wanasimamia vijana 150 wa Tanzania katika kujenga hii meli. Hicho ni kitu ambacho kimenifurahisha sana. Lakini pili, nimeulizia na kuambiwa wale wasimamizi wakuu wale wenye wamesomea wapi. Nikaambiwa hawa vijana wote wamesomea vyuo vya hapa hapa nchini na wanafanya kazi nzuri sana. Ninao hapa, huyu mmoja amesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, mwingine chuo cha usafirishaji hapa Dar es Salaam, mwingine chuo chetu cha teknolojia cha Dar es Salaam. Kwa hiyo hii imenifurahisha kwamba kumbe vyuo vyetu vinatoa elimu nzuri kabisa ambayo inatosha kabisa katika kuandaa vijana wetu kufanya kazi kama hii. Lakini pili, vijana wetu wamesifiwa na hawa wasimamizi kwamba wanaweza kufanya kazi hii na wanaifanya kwa umahiri mkubwa kabisa. Kwa hiyo katika hii miradi 9 ambayo tunayo hapa katika shirika la huduma za meli, sasa wasiwasi hatuna. Mwanzo tulipoanza hii miradi tulipata changamoto kubwa ya kuambia kwamba hatuna nguvu kazi ya kutosha, lakini sasa ushahidi upo na vijana wenyewe wapo, mnawaona hapa, mnaweza mkaongea nao baada ya hii kuongea na mimi, lakini ushahidi upo, vijana tunao na wanafanya kazi nzuri kabisa. Lakini pili, nimekagua vile vile maendeleo ya mradi mzima kwa ujumla. Mradi mzima umefikia asilimia 39.5 ya ujengaji wao, wanaita fabrication, na itakapofika mwezi wa 10 wanatarajia kuwa wamemaliza huu ujengaji wa nje, kisha wataitumbukiza meli majini ili waendelee na majaribio mengine, maana wameniambia hawawezi kujaribu engine mpaka iwe ndani ya maji, na hawawezi kufanya test kwa mfano ya mlalo na stability mpaka iwe majini. Kwa hiyo watakuwa kule kwa miezi kadhaa, na wameniambia hayo majaribio ya majini yatachukua takriban kama miezi 5 au 6. Kwa hiyo tunatarajia meli yetu hii tunaweza tukaipata kwenye mwezi wa 3 au wa 4 mwakani. Kwa hiyo mbele yenu nina wahandisi watatu ambao wote ni wazawa wa Tanzania, wamesoma hapa hapa, ambao nimeelezwa kwamba ndio wamefanya kazi yote ya kufunga mabomba yote haya na mitambo yote hii. Kazi mpaka sasa yuko asilimia 39, na pale naambiwa kuna mhandisi Moses, hapa kuna mhandisi mwanamama Mwanaisha, hapa kuna mhandisi Majid. Wamesoma hapa hapa nchini. Moses Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mwanaisha Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, Majid taasisi yetu ya ufundi ya Dar es Salaam. Hapo wote wanaanzia M M M na mwishoni Magufuli. Kwa hiyo tunaona kazi nzuri kabisa. Sasa ningetaka hawa wahandisi wetu watuambie kazi hii ilivyofanyika, ujuzi walioupata, utayari wao wa kujenga meli zingine mpya zitakazokuwa tunazijenga hapa, maana tumetumia nguvu kazi ya hapa hapa ambayo imejifunza hapa hapa na inafanya kazi hapa hapa. Hebu tuanze na Moses na wengine, hebu tuelezeni hapa kazi inaendaje, mmejifunza nini, mnawaambia nini wengine?
Ndio. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Moses, Engineer Moses Marambugi. Kwa majina naitwa Engineer Moses Marambugi. Pia napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea huu mradi. Pia tunapata fursa ya kupokea teknolojia kutoka nchi ya Korea Kusini. Kazi kubwa tunayofanya hapa ni kuinstall mabomba ambayo tunaita outfitting, ambayo ina include mabomba mengine ya kutolea, mengine ya maji, mengine ya mafuta, mengine ya kuingizia upepo.
Shukuru kwa rais wetu kwa kuletea kujenga meli hapa Tanzania, maana ndo meli ya kwanza kujenga hapa nchini kwetu. Kwa hiyo nafurahia hii teknolojia mpya, maana nimeweza kujifunza mengi sana mpaka hapa nilipo, naweza kujifunza na kuendelea kujifunza zaidi. Hata meli nyingine kama ikitokea, naweza nikafanya vizuri pia.
Wito wangu mkubwa kwa serikali ni kuanzisha programu hii, nasema kwenye chuoni, kuweza kuanzisha programu mpya ya meli ambapo sisi tunaweza watu wengine ambao wanasoma wanaweza kujifunza na pia wakaja kama hivi, maana sisi hatujajifunza hii darasani, lakini na tunashukuru Korea Kusini kuleta hii teknolojia mpya tumejifunzia hapa kwetu.
Wewe ni mwanamama, umewezaje na unatoa wito gani kwa kina mama kufanya kazi kama ambazo unafanya wewe?
Mimi napenda kuwashauri wanamama wenzangu wasome masomo ya sayansi, waweze kuwa maengineer kama mimi pia. Ni hayo.
Kwa majina naitwa Majidi Runga, ni graduate wa Dar es Salaam Institute of Technology, Mechanical Engineering. Niko hapa katika kitengo cha outfitting and piping ambayo tunafanya installation ya piping system zilizopo katika meli. Meli yetu hii ina room tofauti tofauti. Katika room tuliopo hapa, hii ni main engine room. Inayofuata hapo kuna separator room and auxiliary room, mbele yake kuna sewage room, na nyuma yetu huku kutakuwa na engine control room ambayo ni ECR pamoja na workshop kwa ajili ya kufanya marekebisho madogo madogo.
Ni kama unavyoona na kama taarifa ulivyokuwa unazipata mara kwa mara, hapa tuna wafanyakazi 150 kwenye huu mradi wa ujenzi wa meli mpya ya MV Mwanza hapa kazi tu. Katika hao wafanyakazi asilimia kubwa ya asilimia 95 ni vijana wa Kitanzania wa kati ya miaka 25 mpaka 35. Asilimia 95. Kwa hiyo vijana wadogo wasomi wa nchi yetu ambao wameweza kupata utaalamu kupitia kwa hawa wa Korea Kusini. Hawa wa Korea Kusini wamekuja hapa 14 tu, ambao wako site sasa hivi ni 14 hawa wataalamu mnaowaona. Lakini asilimia kubwa wanaofanya kazi zote hizi unazoziona hizi piping kama alivyojieleza wenyewe, installation zote wanafanya hawa wa Tanzania ambao ni vijana sana. Kozi katika hawa wa Tanzania kuna watu wazima ambao wanawasimamia, wana experience ya muda mrefu, lakini walio wengi ni vijana ambao wametoka shule. Kwa hiyo nia ya kufanya hivyo ni katika kuunga mkono sera ya nchi kwamba tuwainue vijana, tulete ajira kwa vijana, lakini pili kikubwa ni kujenga sasa uwezo wa ujenzi wa meli nchini. Ukiangalia sisi mpango mkakati wa miaka yetu mitano kuanzia mwaka jana mpaka mwaka 2025 ni kuwa na meli mpya 7. Sasa hii ni moja, zitajengwa nyingine 4, I mean nyingine 6 mpya Ziwa Tanganyika, lakini nyingine ni bahari ya Hindi na nyingine tutajenga hapa ziwa Victoria, meli ya mizigo. Sasa nguvu kazi hiyo itakayofanya kazi zote hii ni hii ndio tunaitengenezea na tunatengeneza na, lakini tutakuwa na database yao ambayo tutawaweka wote na tutawaingiza kwenye hizo kazi. Yamkini baada ya kujenga hizo meli zote 7 watakuwa na uzoefu mkubwa sana. Na tunapoenda kwenye uchumi wa blue sasa, blue economy, serikali inajenga meli za uvuvi. Hizo meli zote tunapenda zijengewe nchini na hawa ndio watakaofanya hizo kazi. Kwa hiyo unaona kabisa sasa tunaunga mkono jitihada za serikali. Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana kwa kututia moyo na pia kutufuatilia na kutuelekeza mambo mengi ambayo tunafanya. Moja wapo ni hili la kuajiri hawa vijana kama walivyojieleza wenyewe, ni graduate wote, ni vijana wadogo kama mnavyoona, wamesoma kwa shule za Tanzania, hawajasoma Ulaya, wote wamesoma hapa na wanafanya kazi. Na wanapoendelea kuelekezwa watakuja kubobea na watakuja kufanya vitu vikubwa sana katika nchi hii. Kwa hiyo nishukuru sana serikali ya awamu ya 5 inaongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, lakini na watendaji wake wote wa wizara yetu ya uchukuzi, ujenzi na uchukuzi kwa kazi kubwa hii ambayo inafanyika ikisimamiwa na wao. Kwa hiyo niendelee kusema kwamba tuna kazi nyingi na tutahitaji watu wengi zaidi, na kila anayekuja atajifunza na yamkini watakuja kuwa rasilimali kubwa sana kwa nchi hii kadri tunavyoingia kwenye uchumi wa blue.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.